Sheria yetu namba 10 ya mwaka 97 pamoja na kanuni yake ya mwaka 2005 zinatoa maelekezo thabiti kabisa namna gani ya kuweza kusajili, namna gani ya kuweza kuendesha huduma hizi, na inatoa katazo kupitia kifungu chake cha 14 na 15, mtu yeyote haruhusiwi kuanzisha huduma hii bila kusajiliwa, na usajili huu unatolewa na bodi ya maabara binafsi Tanzania. Kazi zetu tunashirikiana na ngazi mbalimbali za halmashauri na mikoa, kwa sababu tunaamini halmashauri yeye ndio mwenyezi facility, ili kuweza kutambua, kuangalia kama zina viwango, then iende hatua ya mkoa na kutufikia sisi. Aidha, tumeendelea kuboresha zaidi kwa kushirikisha kata na mitaa, kwa sababu tunajua hizi maabara ndio zinaanzishwa huko. Kwa hiyo wale watendaji wa kata wakiweza kutambua kwenye mitaa yao kuna maabara gani imeanzishwa, kama wana mashaka nayo wakaweza kutoa taarifa kwetu, basi tutaweza kuzimaliza hata hizi maabara bubu. Maabara bubu ni ipi hiyo? Ni ile imefunguliwa tu bila kufuata taratibu za kisheria ambazo zimewekwa wazi zaidi. Maabara zote ambazo zimesajiliwa huwa tunatoa vibali baada ya kukidhi vigezo. Bodi kwa niaba ya Wizara ya Afya tunatoa vibali ambazo vibali hivyo vinabandikwa mapokezi. Kila maabara sehemu ya mapokezi, vile vibali lazima vibandikwe pale, ili Mtanzania anavyoingia kwenye ile maabara atapokutana na kile kibali ataamini ni kweli. Asipoona hiyo, basi ni viashiria hivyo kwamba maabara hii haijasajiliwa. Kwa hiyo wanaweza kutoa taarifa ngazi ya halmashauri, mkoa, hata sisi wizarani, na sisi tuweze kuchukua hatua haraka zaidi. Lakini vile vile tunasisitiza kuanza sasa hivi wasibandike vile vibali tu, wabandike mpaka leseni za watumishi wa maabara, ili Mtanzania anavyoingia kwenye maabara ile akutane na taarifa hizo. Kama anavyoangalia taarifa za TRA, basi aone taarifa za vibali vyote. Asipoona taarifa hiyo, basi taarifu sisi, na haraka sana tutachukua hatua. Aidha, naomba niongelee jambo lingine kuhusiana na vipimo. Kuna baadhi ya vipimo vimekuwa ni changamoto na vikileta kero nyingi sana kwa wananchi. Moja hapo upimaji wa typhoid. Tunaandaa miongozo ambayo tutaisambaza nchi nzima kutoa direction juu ya upimaji bora. Lakini tu tuseme ya kwamba upimaji huu wengi wamekuwa wakipima kwa kutumia hizi rapid test ambazo tunaweza kusema ni vipimo vya haraka. Vya haraka hii tunaita ni screening tu, bado sio confirmatory test. Ili kipimo hiki kiwe kimethibitisha zaidi, mbali ya kufanya screening, lazima uende hatua ya pili kwa kufanya kacha ili kuweza kuconfirm kwamba tatizo la nini, na kacha inaongoza kabisa kwamba kutokana na tatizo hii dawa gani inaweza kusaidia. Kwanza itapunguza gharama kwa wananchi, lakini ya pili itapunguza resistance ya dawa kuliko watu wanatumia dawa kiholela, kwa mujibu wa sheria yetu namba 10 ya mwaka 97. Aidha, maabara tuna level mbalimbali, kuna A, B na C. C ni level ile ya chini. Maabara hii kama inataka kufanya upimaji huo ni lazima iombe ridhaa kutoka bodi. Bodi kwa kutumia vyanzo vyake mkoa na wilaya wataenda kukagua hilo jengo kama je ana uwezo kupitia vifaa, lakini vile vile ana uwezo wataalamu wenye sifa. Ikishajiridhisha itatoa kibali cha kufanya kipimo hicho. Lakini vile vile ngazi hizo zingine, hospitali kama nilivyosema awali, kwa sababu wao na wataalamu na vifaa vya kutosha, ni vyema wote wazingatie upimaji huu, uzingatie miongozo hiyo, kwamba uwezi ukatoa majibu moja kwa moja kwenye rapid test ambayo ni kipimo cha haraka. Hapana, utafanya kipimo, lakini ikionekana positive lazima iende kwenye hatua ya kuconfirm ambayo ni kacha. Kwa hiyo zile maabara ambazo hazina uwezo wa kufanya kacha hazina ruhusa hiyo.